Dozen Selection.
Niaje Bongo Tanzania, mimi ni JP Mchizi Kichizi, karibu sana Dozen Selection kuweza kuenjoy kinoma noma. Usio bana. Unajua kesho ndo siku special ambayo ni ya Marioo tarehe 28 mwezi wa kwanza, ambapo The Kid You Know ataenda kuperform ngoma zake zote pale Mlimani City. Sasa sisi tuko mita fulani hivi kuweza kuzungumza na Martin Kadinda. And of course nikizungumza hili jina unajua utakuwa unaelewa kwamba ni nani na anafanya nini, kwa sababu sio mara ya kwanza kuweza kusikia hili jina kwenye issue za fashion, kwa sababu kesho nataka tufahamu tujue ni vazi gani ambalo mtu akiingia nalo pale tutajua yes, huyu kaua sana kwenye issue ya kesho The Kid You Know pale Mlimani City. Martin boy.
Poa kabisa na safi kabisa.
Kwema kabisa. Yes, tumekuibukia hapa tujue kuhusiana na issue ya kesho kidogo.
Ndio.
Najua ulikuwa na post pia ukijaribu kuambia Watanzania kwamba tuingieje. Najua tutaweza kuzungumzia vizuri kabisa kwa sababu na sisi wewe ndo una deserve kuweza kutueleza kwamba watu wavae vipi siku ya kesho. Okay, kwanza before sijafika mbali zaidi nataka uniambie hivi tathmini yako ikoje kwenye issue ya mavazi wa Tanzania kwenye kuvaa zaidi kwa mwaka jana 2022 ilikuwaje? Tunavaa ama ndo tunazidi kuvua?
Tunajitahidi kuvaa kwa sababu cha kwanza tunawatumia wabunifu sana wengi wa ndani, lakini bado tumebase sana kwenye mavazi ya harusi. Yaani mtu ukiona amependeza basi ujue ameshona vitambaa vya lace au ameshona suti ambacho ni kitambaa cha harusi. Wewe angalia hata kusema sasa tutoe picha za watu maarufu 10, watano kati ya watu wamevaa suti za harusi kwenye red carpet. Kwa hiyo bado tunakosea hapo, lakini kikubwa ni kwamba maybe tunashindwa kutofautisha theme ya eneo unalokwenda na kitu gani unataka kukiwakilisha.
Okay.
Lakini pia nadhani ni kwa sababu wengine wanataka tu kwamba kuna nini hapo naweza nikapata, and they don't go specifically kutengeneza au kushona nguo kwa ajili ya tukio fulani. Kwa wanaangalia tu uwezekano wa kupata kitu ambacho kinapatikana kwa urahisi, wakaendelea. Kwa hiyo bado tunakosea hapo, lakini so far tunajitahidi, tunasogea.
Okay.
Yeah.
Sasa niliwahi kuona kwenye page yako kimuda kidogo ukiwazingua sana watu kwa nini watu wanavaa sana suti alafu chini kuna Air Force. Kama jamani Air Force zimetosha sasa. Why hivyo? Kwa sababu unaona kama bado inaendelea kutrend mtu akivaa.
No, sio kosa kuvaa Air Force, lakini imefika sehemu imekuwa kwamba nao zimekuwa overrated. Yani kila mtu anavaa to a point ambayo kwamba hata mwingine akivaa, na ubaya zaidi nyingi ambazo tuko nazo sio zile. So unajikuta umenunua suti ya gharama kubwa afu enda kuvaa na kiatu cha kawaida, tayari unaishusha thamani ya hicho ambacho umekivaa. Kwa nadhani nilikuwa nataka kuwakumbusha watu kwamba lazima watengeneze value ya mavazi kuanzia, yaani unajua muonekano unaanzia mbali. Umenyoaje, umevaa nini, unanukiaje, umevaa kiatu cha aina gani, ndio ina complete muonekano. Wengi watu tunadhani tu nguo peke yake. Ukivaa usipokuwa na deodorant, usipokuwa na perfume nzuri, unaonekana hujavaa.
Okay.
Ukivaa kiatu cha bei rahisi unaonekana hujavaa. Kwa hiyo it's a very ni topic ndefu ya kuweza kukamilisha muonekano. Kwa sababu hivyo vitu tunavyokutajia perfume ni kwamba unaivaa. Sio, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unavaa nini na unaenda wapi na kwa wakati gani. So ni kukumbushana tu, sio kwamba unamkosoa mtu, lakini unamkumbusha.
Yes, mimi kwa jicho langu kuna time naweza nikaona mtu huwa hata akivaa nini huwa hapendezi. Hivi una jicho pia la hivyo kwamba huyu akivaa hii chochote kile hapendezi.
Hapana, ni kutokana kwamba mtu anang'ang'ania kujivalisha. Ukiona mtu anavaa apendeze, ujue anajivalisha mwenyewe. Akiwa anapata mtu ambaye ni expert wa mavazi atajua. Sababu unaangalia skin tone ya mtu, unaangalia umbo la mtu, unaangalia personality ya mtu kuweza kumpa muonekano. Sababu mtu mwingine unaweza kukuta ni mwanamuziki lakini anavaa kama mchungaji, mchungaji anavaa kama mwanabongo flavor. Kwa sometimes unasema apendeze kwa sababu anakuwa amevaa kutokana haviendani na muonekano wake na kile anachokifanya.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu nikiwemo na mimi pia. Mimi naamini nikivaa nguo yoyote nyeusi lazima nipendeze. Kabati langu lazima ukute ni nguo nyeusi tu. Yaani nikisema nibadili nichukue nguo nyeupe nikiona hichi nini mbona kama kituko. Hivi unatushauri nini?
Sio kosa kwa sababu anasema you never go wrong with black. Yaani huwezi ukakosea hata siku moja kuvaa black. Yaani ukiona hata, na napenda kuwashauri watoto, ukiona umealikwa sehemu hujui cha kuvaa, vaa black.
Wow.
So maana yake you are safe. So sio kosa.
Okay.
Yaani kwa sababu kupula kwa color, kuvaa rangi na ukapatia kutokana na skin tone yako, yaani wewe kweli ni master wa mavazi. Kwa kuliko ukosee sana, have enough black. Ndio maana hata wakina dada tunashauri lazima awe na kigauni cheusi, na wanaume lazima uwe na suruali nyeusi, shati nyeusi na koti nyeusi ambayo you can wear them anytime. Kwa hiyo unaweza ukafanya suruali nyeusi, koti nyeusi, shati nyeusi. Au unaweza ukavaa suruali nyeusi, t-shirt and coat. So you still have to look good.
Okay.
Yeah.
So, Martin, una enjoy kufanya kazi na watu wa kawaida au mastaa?
Mostly watu wa kawaida. Mastaa is a lot of work.
Wasumbufu sana.
Sio wasumbufu, kuna pressure nyingi kwao. Yaani fans wao wanaamini wanawamudu wale watu. Kwa hiyo hata chochote unachokifanya kama fans asipotaka, it doesn't matter ni kizuri au kibaya, kuna kazi ya kuwajibu. Lakini mtu wa kawaida akishakuamini, maneno ya watu wengine wanasumbua. Kwa hiyo napataka kazi sana kuweza kumlazimisha mtu maarufu aweze kuvaa kile ambacho kinaendana na mazingira, lakini wao wanakuwa wanaogopa, Mbona kwa kawaida, mbona kwa nimepoa, mbona kwa, yani wana pressure kubwa ambayo sometimes they don't need it. Hawa watu ambao wanakuangalia wao wanapenda chochote kutoka kwako. Kwa hiyo usiwape kile wanachokitaka wao, wape kile ambacho ni ukweli wako wewe. Kwa hiyo kuna hiyo struggle inakuwepo. Lakini watu wa kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu na wateja wangu.
Okay.
Yeah.
Inawezekana pia ni rahisi kuelewa pia. Kwa sababu anakuamini Martin hivyo.
Yes.
Yeah.
Nadhani usipokuwa na imani na anayekushonea au anayekuvalisha huwezi ukapendeza. Yaani kwanza lazima umwamini na ukubali kile anachokuelekeza, lakini wewe unazingatia vinaendana na personality yako. Ukiangalia kwenye kioo kweli unaona viko sawa. Nisikupe tu kwa sababu labda mimi niko kwenye biashara kwa muda mrefu kwamba naamini najua. No. Lazima hata mwenyewe ukitazama kwenye kioo sema kwamba kweli leo nimewaka.
Okay. Fashion ipi ambayo sasa hivi ina trend? Kiukweli inakuboa sana. Unaamini kesho lazima watu watakuja wamevaa tu. Siku ya Marioo.
Kwa wakina dada nguo za lace material.
Okay.
Vitambaa vya ming'aro vile. Yaani you can do sequin, inawezekana ni mng'aro pia, lakini lace tuachie watu kwenye harusi, wache watu wavae kwenye send off, wavae kwenye harusi zao. Hata kwenye kitchen party bado sishauri mtu avae lace. Kwa hiyo lace najua kesho nitakutana nazo, ambacho nimejaribu kuambia watu wengi wazipunguze, na sio kwamba zikosekane, lakini at least wazipunguze ziwe in a way kwamba mtu akiwa unajua kwamba unaenda kwenye music concert. Unajua ubaya uliopo ni kwamba huwa tunasahau it's a music concert. Tunahisi kama vile tunaenda kwenye tamasha sio la kitu gani. And when it's a music concert, need you to be a little bit sexy, ujiachie, uwe usiburuzike. Kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuwa navyo in order for you to look good. So more accessories, sijui vibegi. Yaani kuna jinsi ambavyo ukitokea unaonekana. Yaani usije tuje na magauni marefu na ma purse ya kung'ara ng'ara, hapana.
Okay. Okay. Sawa. Wamesikia. Kwa wanaume hamna.
We are good. We semi casual, we can say. You can have your jeans and t-shirt. You can have fundi wako anaweza kushonea kitu kizuri, two pieces za kupendeza. Usipanie sana kwa sababu Marioo sio mtu wa kufanya vitu vya kupania. Hatuendi kushindana, tunaenda kuenjoy good music.
Okay.
Marioo ni mwanamuziki mzuri, ni mwandishi mzuri. So ukijipania sana utashindwa kuenjoy muziki.
Okay.
So put something very nice. You can have a white shirt, you can have a black jeans, you can have a gray blazer, rubber kali, and you can go and have fun.
Okay. Mpaka sasa hivi ni mastaa wangapi au na watu wa kawaida ambao wamekucheki kwa ajili ya siku ya kesho?
Yes.
Wangapi?
Oh, ni wengi. Ni wengi, ni wengi. Ni wengi.
Hapo kesho kuna vitu vingi eh?
Priority yangu ni Marioo, and then I have Kajala, and then nafanya consultation karibia watu maarufu wengi wa upande wa kike ambao wanakuja. I'm not making something for them, but I help them kwenye kuchagua nini cha kuvaa, but they still have their own people ambao wanawatengenezea.
Kwa yes, kwa kesho tukimwona Marioo tujue ni Martin.
Bado nimefanya kazi na madesigner wengine, hatuja decide nani na nani atakayemvalisha wapi na wapi, lakini look zote nitakuwa mimi nimezipitisha kwa sababu ndo nasimamia upande wa mavazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kesho watu wavae. Kesho siku ya Marioo, the kid you know kufanya kitu kikubwa pale Mlimani City. Tuingieje pale? Yaani kiasi kwamba tuitawale kwamba Tanzania hata kweli watu walivaa kino.
Nadhani tusiseme tuingieje, kila mtu aje na style yake anayoipenda, lakini we should keep a little bit of monochrome. Monochrome ni vitambaa ambavyo ni rangi ambazo ziko bold, black and white, more of that. Tusifanye marangi mengi, yani kwa sababu tayari ni show ya watu wengi. Sasa wote tukiwa tuna marangi tena itakuwa kama vile tumekutana na vipepeo vinaruka ukumbini. Tujitahidi kupunguza hiyo part. Kwa hiyo I think more of black, white, gold, off white, cream and a little bit of animal prints zitakaa vizuri.
Okay. Okay. Sasa niliona pia ulikuwa na posti kwenye page yako, ukawa unaonyesha onyesha vile ambavyo watu wanatakiwa waingie.
Yes.
Kweli tuna mimi nahitaji nikutafute baada ya hii issue kutokea. Ni tuweze kuzungumzia. Utakuwa tayari kuzungumza watu ambao walizingua?
Kiukweli tutaongelea general. Kwa sababu tuongee mtu mmoja mmoja itakuwa sio poa. Kwa sababu unajua ubaya ni kwamba kwenye fashion kila mtu ana struggle. Sio wote wamefanikiwa kufika kwenye level ambazo wengi tumefika. Kwa hiyo sometimes tuwape nafasi ya kukosea, tuwape nafasi ya kuweza kujirekebisha. Sometimes unajua inanoga ukijikosoa mwenyewe kabla hujakosolewa, eh? Kwa sababu ukikosolewa mtu atahisi kama vile wanaweza kusema kama unamuattack, yaani una tatizo na yeye.
Okay.
Kwa hiyo generally tutasema kwamba watu wamejitahidi, fulani na fulani wamejitahidi, lakini sidhani kama niko tayari kusema nani na nani alizingua. Nadhani tukiangalia tu picha tutajua nani alizingua. Unajua ubaya haujifichi.
Yes.
Yes.
Sasa kuna time kuna picha ikipigwa nguo na rangi ya kijani, kuma na nyeusi.
Kwa sababu tutakuwepo ukumbini tutawaona. Tuachane na picha kwa sababu tutakuwa tumewaona tutajua.
Aha.
Na kweli kuna watu ambao wanapendeza sana lakini picha huwa haziwapatii.
Okay.
Sometimes wenyewe wanakuwa hawana angle ya picha, inawezekana, lakini wale watakaofanya vizuri jamani, hata kamera za video zipo, tutaona rangi.
Okay. Okay. Yes, star yote ambaye umewahi kukutana naye mara kibao kwenye events hizi na kila ukikutana naye huwa anatisha sana kwenye kuvaa.
Yes.
Ni nani?
Wametofautiana, yani sijai kupata mmoja ambaye nasemaga I'm excited kumuona. Yani kila event ikienda anakuwepo yuko mmoja ambaye, kwa sababu I think maybe they don't keep one stylist, wanakuwa wanabadilisha badilisha, lakini yani siwezi kusema ni mmoja kwamba fulani, hapana.
Okay.
But I used to love Vanessa very much. Vanessamdee was one of my favorite.
Okay.
Yeah, yani yule kiukweli hajawahi kuniangusha.
Okay.
Sawa, mimi nafikiri sina cha ziada zaidi labda kuambia Watanzania, lakini pia before kuambia Watanzania kidogo mwambie chochote Marioo ambapo siku ya kesho anafanya kitu kikubwa sana.
Omari is a very good artist na ana ndoto za kufika mbali zaidi, na kila siku namwambiaga he's a black sheep kwenye kundi la watu wengi ambao kuna pressure, yeye ni kama yule kondoo mweusi ambaye kuna mawili, aweza akapita njia yake tukamfuata, au anaweza akapita njia yake na tukaachana naye. Kwa hiyo ni muhimu sana akasimama kwenye kile anachokiamini. Najua pressure ni kubwa kama hivi ana show, pressure ni kubwa ya muziki, sijui kwa kwenye hizo top chart, lakini astick kwenye muziki mzuri anaofanya, kwa sababu so far ndo ana wale fans wa kweli ambao tupo na watakuwepo kwa muda wote ambao atakuwa anafanya muziki.
Okay.
All the best to him.
Yes, pressure umezungumza kwenye upande wa pressure. Huoni kama yeye mwenyewe kashajiwekea tayari kuweka watu wazito zaidi kuja kushuhudia. Nikizungumzia kwenye upande wa wasanii watatu wakubwa ambao wanasumbua na kujua Harmonize, AliKiba na Diamond. Wote wakiwa mle ndani kama mabrother wako pale wanamtazama, wale ni pressure.
Unajua uzuri wa field iliyopo, watu maarufu wote karibia sisi ni marafiki. Kwa hiyo hiyo pressure ipo nje, lakini ndani haipo. Yaani wale ni watu ambao wanakutana nao, wanazungumza nao, wana hang out nao. Like kama AliKiba amefanya naye nyimbo, Harmonize amefanya naye nyimbo, Nasibu nadhani sijui wanafanya project, I don't know, sina uhakika sana. Lakini ni watu ambao wana link. Kwa hiyo pressure iko kwetu sisi ambao ni mashabiki, lakini nadhani kwake mpaka kuwaalika kwa sababu anaamini hao ni ndugu zake. Unajua huwezi kumwalika mtu ambaye huna ushikaji naye.
Yeah.
Yeah, so I believe wao watakuja kama marafiki, hatakuja kama manguli wa muziki. Watakuja kwa sababu nadhani kwanza pale nadhani wote tunatakiwa tumwangalie former president, unajua. Yaani hawa wengine tu ya ndugu zangu hamtu achi kidogo.
Okay, tumalize.
Ndio.
2023 hii hapa.
Ndio.
Kwenye issue za mavazi tunawaambiaje wa Tanzania?
Mwaka 2023 ni mwaka ambao it's about you. Sherekea style na trend ulionayo, sherekea fashion unaoipenda. It's about you. Yani it's not about what akina Martin anasema. Ni wewe kile unachokipenda, lakini tu kuna sheria na miongozo ambayo ipo kwenye fashion, ifuate hiyo, usipitilize, usiharibu.
Okay.
Yeah.
Okay. Asante sana kwa time yako kutazama interview hii. Najua umeweza kuenjoy kinoma noma. Mimi ni Mchizi Kichizi, check Instagram pia kama Mchizi Kichizi. Najua umeweza kuenjoy.